Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Kwa hiyo wakati mwingine unapoenda kusajili unakuta labda kuna uwezekano ile congestion ya kwenda kuverify kule, kuhakiki zile information zako kule NIDA, ni wengi wanafanya hivyo, wanasema mtandao uko down, wanakuambia hivyo. Kwa hiyo unalazimika kurudia rudia. Sasa unakuwa unasema oh, makampuni ya simu anafanya ujanja, unajikuta unasajili line yako, umesajili line zingine nyingi, baadaye zinauzwa. Kuna wale ambao sio waaminifu wanaweza kufanya hivyo kweli, lakini ni rahisi sana sasa hivi teknolojia kujua kwamba kweli line namba yako hiyo ya NIDA au kitambulisho chako cha NIDA kimesajili line zaidi ya 2 au 3. Ni rahisi. Kwa hiyo ukigundua hivyo kwamba labda ukiwa na ukihisi kwamba labda kuna uwezekano line na namba yangu ya NIDA hii imesajili line zaidi ya 2 au 3, una verify kwa kutumia line yako ya simu, hata kama ni kitochi. Ukibonyeza star, yani nyota 106 alama ya reli, alafu baadaye ukaingiza zile namba za kitambulisho chako cha NIDA, baadaye ukaweka reli kule mwishoni, itakupa nani tatu. Ya kwanza itakuonyesha kwamba usajili namba moja itakwambia usajili wako umesajiliwa kwa namba yako hiyo line ya simu hiyo husika sasa ambayo unatumia kuverify. Namba yako hiyo namba fulani imesajiliwa kwa jina hili na hili na hili. Utaona kabisa kwamba kama unaitwa Antonio Manyanda, itasema namba hii imesajiliwa kwa alama za vidole kwa jina la Antonio Manyanda, itaonekana. Lakini pia ukienda namba 2, ukibonyeza ile star 106 star, unaingiza zile namba zako za NIDA, za kitambulisho cha NIDA, ukaweka reli, ukachagua namba 2. Hapo itakwambia ile kwamba itakuonyesha sasa idadi ya namba zilizosajiliwa kwenye mtandao husika. Kama ni Tigo itakwambia kitambulisho cha taifa kwenye mtandao husika, kama ni Tigo au ni Voda, zimesajiliwa namba zifuatazo. Kama umesajili namba 2 na ni za kwako, itakuonyesha. Hata kama utagundua pale kuna namba nyingine ambayo sio ya kwako, yani maana yake sio ya kwako, kwamba hii namba ambayo nilisajiliwa ambayo hii mbona sijui, kwamba eti imesajiliwa kimakosa, maana yake kwamba ilisajiliwa kimakosa, hii line sio ya kwangu. Una wajibu sasa wewe sasa ukigundua hivyo kwenda kwa mtoa huduma. Kama ni Tigo, ni Voda, ni Halotel, mtoa huduma yote ya simu kwenye maduka yao yale yanatolea huduma, unaenda kuifuta hizo namba ambayo huhitaji. Unamwambia bwana, mimi kwenye usajili wa line zangu za simu kwenye mtandao wenu inaonekana kuna namba 2 3 zimesajiliwa ambazo sio za kwangu, naomba nizifute zisiendelee kuonekana ni za kwangu. Zinafutwa. Kwa upande wa kanda yetu ambayo tunaisimamia kwa maana mikoa mingapi? Mikoa minne, kwa maana Tabora, Singida, Dodoma na Kigoma. Statistics ya kuonyesha kwamba laini ngapi zimezimwa utakudanganya, sina. Lakini kwa nchi nzima mpaka kufikia tarehe 10 mwezi huu wa 3, jumla ya laini ambazo zilikuwa kwenye mtandao ambazo zimesajiliwa zinaonekana kwenye mtandao, yani ambazo ziko kwenye mtandao zilikuwa 43,072,868. Kati ya hizo zilizosajiliwa kwa njia ya alama za vidole ni line takriban 35,813,455, ambao ni sawa na asilimia 83.1 ya line zote zilizo kwenye mtandao. Hizo zote zimesajiliwa kwa alama za vidole mpaka kufikia tarehe 10, kwa sababu kweli tulizima line zaidi ya milioni 10 zilizimwa, lakini baada ya kuzima zile line, maana yake watu wameendelea kujitokeza. Kwa hiyo kati ya ile ambazo zilizozimwa sasa, line ambazo zilizozimwa zilikuwa milioni 9 mpaka hiyo tarehe ngapi ilikuwa milioni 9,176,430 zilikuwa zima. Lakini tayari watumiaji takriban wa line 3,290,149 wamesharudisha line zao. Yaani baada ya kuzimiwa baadaye wakafanyaje? Wakaenda kuzisajili sasa. Kwa hiyo kati ya milioni 9,176,430, line 3,290,144 walirudisha, walienda kufanya usajili sasa kwa alama za vidole. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo line ambazo hazijasajiliwa mpaka sasa hivi ni chache, imebaki takriban 5,886,286. Hii ni statistics ya juzi ambayo hii sasa ni kwa nchi nzima. Labda tu mimi kwa nitoe wito kwa wananchi ambao wao kwenye kanda yetu ya kati, kwa maana mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma, kwamba hizi simu zimeleta maendeleo makubwa sana. Maisha yamebadilika sana. Zamani ilikuwa Mpaka uende kwa mfano kupata huduma kwa mfano za kulipia hata maji au kununua umeme au kufanya, zilikuwa mpaka uende kule benki ukadraw pesa yako, ukishaipata ndio uende TANESCO ukalipie bili, ukapange foreni, na benki kuna foreni. Lakini simu zimewezesha sana, sasa hivi mambo yamekuwa rahisi. Utatuma hata ada za wanafunzi, utalipia bili mbalimbali, mpaka TRA sasa hivi unalipia kwa simu. Unalipa nani tozo zako mbalimbali, kama ni mfanyabiashara unalipia kwa simu. Kwa hiyo zimeleta maendeleo makubwa sana. Ni waase tu wananchi ambao wako kwenye kanda yetu hii ya kati wayatumie haya mawasiliano au maendeleo katika sekta ya mawasiliano kujiletea maendeleo badala ya kujiletea maendeleo badala ya kutumia kuleta mambo ya ajabu ajabu katika jamii. Kwa mfano masuala ya uchochezi, tukanana, chuki jamii ya mtu na mtu, mtu na jamii na jamii, au kuchonganisha wananchi na serikali yao. Hizo sio matumizi sahihi ya simu. Kwa hiyo tuyatumie haya maendeleo yaliyoletwa na mapinduzi makubwa kwenye sayansi na teknolojia kwa upande wa mawasiliano, tujiletee maendeleo yetu wenyewe.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.